Mchungaji,
Naam.
najua nimekuita hapa, kuna kitu kimoja kinanichanganya. Naomba unifafanulie vizuri. Hivi kama mtu alitenda dhambi, tena dhambi kubwa tu, akifa anaenda
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa sababu natamani sana kukutana mimi na watumishi wa Mungu watarajiwa wenye challenge ya kulijua neno la Bwana. Ili ulijue neno la Bwana lazima usiwe mvivu wa kulizauliza viswali viswali vidogo vidogo ili ujue Bwana. Asante sana. Kwanza nikufafanulie swali lako. Umesema katenda dhambi kubwa, si ndio maana yake?
eh.
Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Ndio maana Isaya anasema njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zako japokuwa ziwe nyekundu, yani hizo nyekundu zimekisiri, ukitubu zinasafishwa kuwa nyeupe kama theluji. Amen.
Mhm.
Sasa naenda kwenye swali lako kwamba jambazi sugu, ndio tafsiri yako ilikuwa. Ametenda dhambi, akapigwa, kachomwa moto, akifa anaenda wapi? Ndio swali lako. Akishakufa ataenda motoni. Tena kule kuna ziwa la moto, ule moto unaunguza mara 70 ya huu moto hapa duniani. Jehanamu kule panaitwa. Tena ule moto hata ukiwa umbali wa kilomita kadhaa, yani tu ule moto ukiuona, kwanza utasikia tu muungurumo ule moto, sio moto wa kawaida. Muungurumo utausikia wa ule moto, sio moto wa kawaida ule. Mzee, acha acha.
Unajua nyinyi watumishi msituchanganye. Unajua waga mnaongea kitu ambacho yaani kama vile hamna uhakika nacho. Sawa? Kimfano sasa, jambazi sugu lililoshindikana, yani lina dhambi kubwa, likawekwa target sasa na watu, limeiba.
Ndio.
Sawa? Limetenda dhambi kubwa, likawekwa kati, watu wengi na marungu na mapanga na nini, likawashwa moto, likaungua, likateketea mpaka yakabaki majivu. Sasa hili lililokufa hapa limeteketea na moto hapa, unataka kuniambia huyo jambazi anaenda wapi?
Kwanza nakushukuru, una maswali ya kumchallenge mtumishi azidi kukua kiroho. Lile jambazi lililopigwa likachomwa moto, unauliza litapelekwa wapi? Si ndio maana ni kwamba utaratibu wa kibibilia unasema hivi, Ezekiel 18 mstari wa 4, roho zote ni mali ya Bwana, roho inayotenda dhambi ndiye itakayekufa.
Eh.
Mungu hauzungumzii mwili wa nyama huu. Mwili wa nyama ndio mlioupiga nyie mkauchoma moto. Ile roho inauishwa, unasikia? Inauishwa kwenda kuhifadhiwa mbinguni kusubiria siku ya kiyama, parapanda itakapopigwa ndipo hukumu itakapoanza. Kila mmoja atapanda alicholima. Ukilima zabibu utavuna zabibu. Wagalatia 6 mstari wa 7 nasema pandacho mwanadamu ndicho avunacho. Siku hiyo ndo ile roho zote zitateketea kwenye ziwa la moto, na sio huu mwili wa nyama. Huu mwili wa nyama Mungu hautambui.
Sikiliza mtumishi, nikwambie. Ndio. Kwangu mimi ninavyojua, mtu hawezi akaunguzwa mara mbili.
Hilo andiko umelipata wapi linayokuambia kwamba mtu hataunguzwa mara mbili?
Wewe mtu ameshaungua amekuwa majivu na watu wapo pale, hiyo roho unayoisema wewe itapitia wapi? Na wakati watu wamezingira pale, itapita wapi?
Shida wewe unaongea kibinadamu, mimi naongea katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana akasema roho zote ni mali ya Bwana, roho inayotenda dhambi ndiyo itakayekufa. Sijui unanielewa?